Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Una picha ya Morrison.
Morrison.
Amekiwasha kweli kweli.
Hatari leo.
Unaitwa nani afu tuambie kuhusu Morrison?
Abdul Simba. Sina maoni mengi kwa ndugu yangu.
Imekuwaje sasa ukaamua kuja na kitu hiki?
Mimi nimekuja kwa tofauti kwa ajili ya kushtua ndugu zangu upande wa pili. Ndio maana Kwa ajili ya utambulisho wa jezi kuonyesha kama namkubali sana Morrison.
Kwa picha ya utambulisho wa jezi eh? Au sio? Kwa amekufurahisha.
Amefurahisha sana.
Wewe mzee baba.
Nasema vipi? Naitwa Muawi. Unapooa mke mzuri, unatakiwa mpe matunzo mazuri. Ukimpa matunzo mabaya, kama siku inafika siku ya kijola, una hela kumpa hela ya kijola, lazima ukimbie. Morrison ni mchezaji mzuri sana. Sawa. Mimi naongea ukweli, mimi ni Yanga, mimi ni Simba. Sawa.
Wewe nani?
No. No. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba. Huyu jamaa tarehe 8 namkumbuka sana huyu jamaa. Ameniliza kama nyinyi mnakumbuka kwenye TV kwa media yote nilitapakaa mimi kama aliniliza goli lake. Lakini leo hii amenipa furaha. Sawa, kwamba Morrison ni mchezaji mzuri isipokuwa alikuwa hana matunzo. Sawa? Leo hii hata wewe mke mzuri, sawa? Ana yani umtumizie chochote ambacho unachokitaka yeye ndani ya nyumba, lazima ukimbie. Morrison leo amekuja Simba, amekuta kila kitu pale, tunamlisha, tunakula vizuri. Morrison leo hii amekuwa mtii, mazoezini anawahi, anachukua viatu vya wachezaji anafuta na nini hivyo, kwamba anajua kwamba hapa ni sehemu sahihi ambaye mimi najua nikacheza. Sawa? Namheshimu sana. Naambia vipi wana Yanga? Hizi goli tumewapiga jamaa, sawa?
Ngapi? Hamsa.
Sio kama tumewaonea, no. Simba imesajili, sawa? Simba imesajili.
Wao wakina Kisinda. Unamjua Kisinda eh?
Nikwambie kitu.
Mukoko.
Kisinda kule kwetu Nyamana, yani Kisinda kama unapanda mlima. Hawa wanafanya hivi kutokana wanufaishe ambao mashabiki wa Yanga kwamba wana wao wamesajili. Lakini sio malengo yao na sio mafanikio yao kuwachukua wachezaji kina Kisinda nani na no. Wachezaji wao walikuwa na wataka wao, sisi tumefanya tumewapiku kutokana na sisi tuna pesa. Sawa? Ila naambia vipi? Kwa mama kufikia misonyo haishi.
Au sio?
Kwa mama kufikia misonyo haishi.
Shukrani.
Piga kelele kwa Simba yake.
Bana, tumeona namna ambavyo mmeibuka na ushindi. Tuzungumzie ubora ambao umeonyeshwa na wachezaji wenu wapya.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kikosi chetu tumekiona, tumeona kikosi cha kwanza, tumeona kikosi cha pili, tumeona utofauti. Kocha, Utofauti upo.
Upi utofauti?
Kikosi cha kwanza tumejaribu kukiona, sio labda wachezaji walikuwa hawajazoeana vizuri, wakati wanaingia wametupia goli mbili, lakini waliokuja walikuwa nje, walishasoma mchezo wa ndani na wameshasoma wapinzani jinsi walivyo. Walivyorudi ndo wakaamua matokeo zaidi, wakaongeza goli zikawa nyingi zaidi, wakaongeza goli nne.
Kiwango cha Bwalya, Morrison na yule Chris.
Naweza kusema, siwezi kusema Bwalya ni mzuri sana au sio ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao ndo mechi yao ya kwanza. Huwezi ukampima mchezaji kwa mechi moja. Ligi bado haijaanza, tarehe 29, 30 kama sikosei. Tunacheza na Namungo, ndo ufunguzi wa ligi tarehe 29. Hatuwezi tukamwangalia mchezaji leo kwamba yuko vizuri zaidi, sababu ndo kwanza wanaanza kufahamiana zaidi. Ligi itakapoanza ndipo tutajua mchezaji huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Ila wachezaji wetu wote wako vizuri.
Yanga watawajibu mapigo kwenye siku yao ya wananchi. Wataisimamisha nchi unajua.
Wasimamishe nchi kwa lipi?
Wataweza wapi kwanza? Kwa kipi?
Mjomba, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kikosi hiki hapa utanifuata tena wallahi. Hawa kwa sababu ni friend mechi. Yanga asipokula 8 ni ahidi nisiahidi.
Bwana.
Bwana we.
Auchelewi auchelewi kutengua kauli.
Asipokula 8. Yanga asipokula 8.
Yaani ndio tumezindua vizuri uwanja.
Yaani wa Mkapa.
Auchelewi
Usi wa Mkapa huo. Usi wa Mkapa sasa tunaoita Mkapa.
Tunamaliza hapa.
Yaani hapa panaitwa machinjio sasa babu. Hapa ni machinjio.
Ahadi yako.
Ahadi yangu. Ahadi yangu naomba niwaambie tu wa Tanzania, tuipende Simba kama tunavyojipenda sisi.
Sasa.